Nangu usiku kwa sababu siku iko na maneno mingi.
Ni ya kutoka.
Na kulo mwiri wa nabolanga ibetese na bandu barusha mateke.
Ending.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nze mangine wabo wala kuinze amangana tofauti tofauti.
Mhm.
Lakini sasa saa hii mimi nataka kuleta neno lenye linaishi ndani yangu kwako.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa sababu ya maisha yako. Tumekuja hapa kwa sababu ya Dennis.
Mm.
Kila mtu amekuja kuona Dennis akishika kondoo kichwa na iende itoe uhai.
Mm.
Sasa ameenda na kondoo.
Mm.
Wameenda kuitoa uhai. Lakini mimi na wewe tumebaki hapa. Lazima tena tukule neno la Bwana. Nikakuwa siku ingine nikafuatilia kesha yenu. Tukakuwa tukasema masani ya saa 7 tuko na wengine saa hiyo masaa ndio wanakula lunch.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wewe najua umekula sapa uko sawa sawa umeshiba. Lakini wewe umekuja hapa kulala. My friend usilale. Nataka ushike neno la Mungu na hii maombi ya siku ya leo inaenda kukutoa mahali penye unakuanga kuweka mahali pengine.
Amen.
Tusalamiane. Bwana Yesu asifiwe. Najua madhabahu mlikuwa mmejipanga na Biblia. Mlikuwa mmejipanga na maandiko.
Aha.
Lakini wakaangalia hapana, siku ya leo wacha mimi nipige mpira. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na watu wote wanacheza na namba zote. Bwana Yesu asifiwe. Ikikuja na left anapiga. Ikikuja na kifua anapiga. Ikikuja na kichwa anapiga. Lakini wakaona tu mimi siku ya leo nikuletea injili ya Bwana. Sema amen.
Amen.
Ibuka la Nyasaye, sema haleluya.
Hallelujah.
Ibuka ya Yesu, sema haleluya. Nashukuru Mungu kwa hii safari. Hapa Mukuru tuko na yaani classmate wangu. Dua dada wananiitanga mwanafunzi, usiniite pastor, mimi ni mwanafunzi.
Mimi ni mwanafunzi.
Mama Region itabidi ujirudishe chini uitwe mwanafunzi.
Mhm.
Ndio ukiomba hao watu pesa kwa sababu ya school fees watakupatia. Lakini wakikuita Mama Region ukienda kwa kuomba school fees watakupatia.
Mm.
Nataka kuleta injili kwako.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ande kwa Yesu mimi nawe, mimi nawe.
Njia tuona tuijue, imo chuoni na mwenyewe akasema njoo, na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Sijue ana mwenyewe. Onjo aiona takata sana akuonana. Sema haleluya.
Haleluya.
Luka Mtakatifu
Mhm.
mlango wa pili dirisha ndogo na kuanzia 41 kuteremka. Tutaenda vile Roho Mungu atasema. Kichwa cha ujumbe ni kumwamsha Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine tuko ndani ya safari. Wakati wengine tuko ndani ya safari, wewe hujui kama Yesu ulimuacha. Tuko na wengi wenye walianza safari Monday. Tuko na wengi walianza safari last year. Tuko na wengi wameanza safari angalia hii mwezi. Tuko na wengine wameanza safari angalia Januari. Lakini sisi sote tuko ndani ya safari. Hawa watu hawajui kama uko na Yesu. Hawa watu hawajui kama uko na Yesu. Ndani ya maisha yao hawajui kama uko na Yesu. Wakifanya vitu zao wanafanya vitu zao. Hawajui Yesu anawaona.
Yes.
Hawajui Yesu anawaangalia. Wanapofanya vituko zao hawajui Yesu anawaangalia. Wamewacha Yesu.
Yes.
Wamekuja kwa vitu za dunia.
Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibuka na Yesu, sema haleluya.
Hallelujah.
Huyu mtu alianza safari vizuri. Akaanza safari vizuri. Yeye anasema yeye ako tu. Kumenuda bora bora imbera bora nyuma yale uchwa. Lakini tuko na ule mwingine. Yeye anakimbilia madhabahu ya Bwana kwa sababu yeye anajua Yesu yuko ndani ya maisha yake.
Amen.
Maandiko inasemaje?
Tutasoma kwa uwezo wa Bwana.
Ehe.
Basi wazee wake huenda Yerusalemu kila mwaka.
Hawa wazee wakasemezana ndani ya safari, ndani ya Yerusalemu. Haya ni maneno ya Yesu Kristo. Lakini Luka alikuwa daktari. Yeye alikuwa daktari wa dawa, ni kwa sababu ya kutibu watu wa Mungu. Hata ndani ya Biblia tuko na watu wa Mungu walikuwa wanatibu ndani ya na dawa za kienyeji. Hii ndani ya safari hawa wazee wakasemezana ni kwa sababu ya safari. Wapendwa, safari sio rahisi.
Yes.
Wapendwa, safari ni ngoma.
Kabisa.
Wakasemezana, wakasema tunataka twende Yerusalemu. Wakasema twende Yerusalemu. Vile sisi tumesemezana.
Sana na vijana wa viwandani, tukasema twende Mokoroa.
Yes.
Tunapoenda Mokoroa tuko na maombi huko ndani ya Mokoroa ni Yerusalemu.
Yes.
Tuko na rafiki wenye wewe uko na yeye, tuko na ndugu wenye wewe uko na yeye. Mmesemezana, wacha twende tukeshe.
Yes.
Wengine wakasema twende tukeshe, wengine wamekuja kucheza ngoma, wengine wamepotelea ndani ya jikoni, lakini wote wako ndani ya safari.
Yes. Yes.
Wapendwa, wote wako ndani ya safari, wakasemezana twende.
Yes.
Ehe.
Wakati wa sikukuu ya Pasaka.
Ehe.
Na alipopata umri wake miaka 12,
Yesu alipopata miaka 12, ehe,
walipanda kama ilivyokuwa desturi ya sikukuu.
wakafanya desturi ya sikukuu. Tuko na mtu anapozaa mtoto wake, tuko na desturi yanamfanyia.
Yes.
Hawa wamama wanampatia jina la kwao, wengine wanapeana jina la senge, wengine wanapeana jina la hota, wanamfanyia desturi, wanakupeleka kwa madhabahu, wanapeleka kwa madhabahu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoranga mulikanisa divai mwana akanyola kana balanga mama kijiji, mama kijiji akamala kusyayo kubeni diku bana bakana kwena madiko bagashungwa abana bayayi tuko na zile siku wanapatiwa. Mama kijiji anapoleta kwa madhabahu tuko na kazi ya mzee kijiji, hiyo ndiyo yenye yeye aliandikiwa.
Yes.
Akishamaliza hapo analeta kwa mikono ya kuhani, naye kuhani yeye anamaliza.
Yes.
Wakafanya vile desturi ilisema. Ehe.
Na walipokwisha kuzitimiza siku, wakati wa kurudi kwao.
Ehe. Wakati wa kurudi kwao, kwa wakati wenye walikuwa wametimiza siku zao, wakasemezana, hapana, angalia, waliandaa safari kwa sababu ya kwenda Yerusalemu, wakamaliza ile desturi yote, tena wakasemezana tena watoke warudi kwao.
Yes. Yes.
Tuko na mtu ako mahali hapa, anapofanya kazi yake anasema wacha niende kwetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwetu tuko na sahani, kwetu tuko na blanketi, kwetu tuko na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya safari mpendwa, nataka kuwa yani nataka tukienda na wakati utasimama, unajua unasimama kwa kitu gani?
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jambo ni kumwacha Yesu, lakini tuko ndani ya safari. Ndani ya safari wapendwa, watu wanapitia kwa majanga makubwa, watu wanapitia ndani ya shida, watu wanapitia ndani ya changamoto, watu wanapitia ndani ya kutusiwa, lakini uko ndani ya Yesu.
Yes.
Wewe unatembea na yeye kwa hii safari, unatembea na yeye.
Yes.
Baada ya kumaliza hiyo kazi yote, baada ya kumaliza hiyo kazi yote, wakasemezana hawa wamama na wazee wakasemezana, wakasema nataka turudi wapi?
Yes. Yes. Yes.
Kwetu. Ibuka anasema haleluya.
Hallelujah.
Ibuka mwanangu, sema haleluya.
Hallelujah.
Wakasemezana, wakasema turudi wapi? Kwetu.
Kwetu.
Ehe.
Yule mtoto Yesu alibaki nyuma huko Yerusalemu,
Ule Yesu, wapendwa, Yesu yeye alibaki huko Yerusalemu. Alibaki wapi? Ndani ya madhabahu. Yesu alibaki ndani ya madhabahu. Mama yake na dada yake na ndugu yake hawa walitoka wakaenda, wakamwacha Yesu ndani ya madhabahu, kwa sababu ni mtoto wa madhabahu, kwa sababu ni mtoto wa madhabahu.
Yes. Yes. Yes.
Wakati wenye walitoka wakaenda, wakamwacha Yesu.
Amina.
Jiulize, wewe umeacha Yesu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii dawa yenye unatembeanga nayo uko na Yesu? Hizi vitina zenye uko nazo uko na Yesu? Ukiongelea mwenzako uko na Yesu? Hii maneno unafanya uko na Yesu? Wewe umemwacha Yesu.
Yes.
Wakamwacha Yesu, wakamwacha Yesu ndani ya madhabahu, wakamwacha Yesu wakaenda zao.
Yes. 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 Yes.
Maandiko,
na wazee wake walikuwa hawana habari.
hao wazee hawakuwa na habari. Tuko na mtu anaweza kuwa anatembea, kumbe ana habari ako na Yesu, kumbe ana habari yeye Yesu hayuko ndani yake. Yeye anapoongea yeye anaongea tu, kumbe Yesu alitoka ndani yake kitambo.
Yes.
Yesu alitoka ndani yake kitambo.
Yes.
Yesu alitoka ndani yake kitambo.
Kabisa.
Yeye alibaki wapi? Ndani ya madhabahu.
Madhabahuni Zayuni.
Alibaki ndani ya madhabahu. Sema amen.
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 Ehe.
Nao wakadhani ya kuwa yumo katika msafara.
Yewa, vile walikuwa wanarudi nyumbani, walikuwa wote kwa sababu walikuwa wamefanyia Yesu Kristo, angalia desturi. Kumbe ndani ya safari wakakuja wakagundua hawako na Yesu Kristo, wakagundua hawako na Yesu Kristo.
Yes.
Yesu Kristo amebaki na madhabahu. Yesu Kristo amebaki na madhabahu.
Yes.
Yesu Kristo amebaki na madhabahu. Ndani ya safari yako mpendwa, kumbe wewe umewacha Yesu, kumbe wewe umeacha Yesu ndani ya maisha yako.
Yes.
Wakaenenda mwendo wa kuchwa.
Ani walienda mwendo walienda mwendo ani. Ngolonge nakubona mulweta. Abunda rambi.
Arambi.
Lakini mbone mulukisa. Abunda rambi.
Kabisa.
Basi abunda rambi sana. Wakakuja wakagundua kwa hii safari yenye wameenda kumbe hawana Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kumbe hawana Yesu. Kwa hii muda wenye wewe umekaa, kwa hii maisha yenye umekaa, kwa hii miaka umemaliza kwa hii dini, kumbe wewe hauna Yesu. Sema amen.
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 Mama Riji, unajua itakuwa vibaya sana. Ufanye umama kijiji, ufanye umama assembly. Wewe ndiye kwa ngazi ya mama region. Unataka uende kwa mama mission na una Yesu.
Oh, vibaya sana.
Ai.
So sad.
Philip my friend, utafanya kazi yenye unafanya yote. Angalia kwa hii kazi yote umefanya hiyo. Na ndani yako kumbe una Yesu.
Amekuacha.
Oh.
Youth region party, utafanya kazi yenye umefanya hiyo yote. Umezunguka, umefanya yote.
Yes.
Umesumbukana na vijana, umesumbukana, umeenda mpaka unaelekea kwa upasta, mpaka unaelekea kwa uchifu, kumbe una Yesu.
Yes. Yes. Oh. Amushe. Amushe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Itakuwa vibaya sana wewe unaimba vizuri. Itakuwa vibaya sana wewe unapiga ngoma vizuri. Itakuwa vibaya sana wewe unahubiri vizuri.
Yes.
Lakini ndani ya mwisho wako wewe hauna Yesu.
Uh-huh. Oh.
Wewe hauna Yesu.
Yes.
Wewe hauna Yesu.
Oh.
Wewe hauna Yesu. Yesu umemuacha. Sema haleluya.
Haleluya.
Ehe.
Wakawa wakimtafuta katika jamaa zao na wenzao.
Wakamutafuta ndani ya safari. Hawa wa mandugu na wazee wakaanza kumtafuta Yesu, wakamtafuta huyu Yesu, wakatafuta Yesu, na wako ndani ya safari wanamtafuta Yesu, wanamtafuta Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Biblia inasema hawakumpata, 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 hawakupata Yesu, hawakupata Yesu, hawakupata Yesu.
Oh, yes. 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 Kabisa. Yes.
Licha hiyo mwendo wote, kumbe Yesu hayuko, hayuko ndani yao.
Mm.
Maji ni vile tuko tu hapa hivi, tuko tuna watu wawili ndio wako na Yesu. Maji ni vile tuko tu hapa hivi. Hamusali.
Two people.
Habene yuwe yeno na Yesu.
Mm.
Ehe.
Na walipomkosa wakarejea Yerusalemu.
Walipomkosa ndani ya safari, wakati wenye waligundua hawana Yesu, walirudi ndani ya Yerusalemu, walirudi ndani ya madhabahu, walirudi ndani ya madhabahu kwenda kumtafuta Yesu.
Yes.
Tuko na mahali penye unapotelea, tuko na mahali penye unapotelea, tuko na mahali penye unapotelea.
Yes.
Rudi ndani ya madhabahu, rudi ndani ya madhabahu, rudi ndani ya madhabahu, umutafute Yesu, umutafute Yesu, umutafute Yesu.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Ulimuacha huko, ulimuacha huko, ulimuacha huko, ulimuacha huko.
Yes. Oh.
Ndio iposa sisi tuko mahali hapa, tuchukue Yesu kwa sababu tuko naye.
Mm.
Sema amen.
Amen.
Tuko Yesu, sema haleluya.
Haleluya.
Hallelujah.
Halo.
Yes.
Nataka tuombe na wewe. Mimi nataka tuombe na wewe. Nikiangalia hizi mioyo zote ni kama sisi tumeacha Yesu. Nikiangalia tu hii kanisa yote ni kama tumemwacha Yesu. Ni tendo lenye unafanya ndugu yangu, matendo yenye unafanya dada yangu, angalia impendezi Bwana. Yesu ametoka ndani ya maisha yako. Yesu amekuacha. Yesu amekuacha. Wakati wenye waligundua ndani ya hii safari hawana huyu Yesu, angalia walichukua hatua, wakasemezana, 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 wakasema tufanye nini? Na wacha turudi ndani ya Yerusalemu, wacha turudi ndani ya Yerusalemu, wacha turudi ndani ya Yerusalemu, twende tumuchukue Yesu, twende tumuchukue Yesu, twende tumuchukue Yesu. Tuko na wengine hapa, tuko na wengine hapa, tuko na wengine hapa wamemwacha Yesu, tuko na wengine hapa wamemwacha Yesu. Yesu ametoroka, Yesu ametoroka, Yesu ametoroka. Imefika siku, imefika siku, imefika siku, tumuchukue Yesu, tumuchukue Yesu ndani ya maisha yetu, ndani ya maisha yetu. Yeye yako mahali hapa, yeye yako mahali hapa, yeye yako mahali hapa, yeye yako mahali hapa. Unapomuita, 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 utamupata, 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 utamupata. Sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya, sema haleluya. Walimwendea Yesu. Ichimunyasinjanishi.
Demoni yalikuwa likenda likukwemu. Demoni yalikuwa likenda likukwemu. Wakasemezana, wakasema tuna Yesu, kumbe ako ndani ya madhabahu. Yesu ako ndani ya madhabahu. Yesu ako ndani ya madhabahu, anangoja wewe kwa kuteseka kwako. Yesu ako mahali hapa kwa kuhangaika kwako. Yesu ako mahali hapa, ugonjwa inakufinya. Yesu ako mahali hapa, madeni inakufinya. Yesu ako mahali hapa, angalia mahangaiko nahangaika. Yesu ako mahali hapa, njoo mchukue sasa, njoo mchukue sasa, njoo mchukue sasa. Angalia moyo wako, angalia moyo wako, angalia moyo wako, angalia moyo wako, vile unateseka, vile unahangaika, vile unahangaika, nasumbuka na magonjwa, nakwambia siku leo, nakwambia siku leo. Wakamwendea, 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 wakachukua hatua, wakachukua hatua ndani ya maisha yao, wakasema hapana, safari yenye tulitembea, kumbe tukuwa na Yesu. Muda yenye tumetembea, kumbe hatukuwa na Yesu. Tumemwacha Yerusalemu, wacha tumwende, wacha tumwende. Dada yangu mwendee Yesu, ndugu yangu mwendee Yesu ndani ya maisha yako, wewe mwendee Yesu ndani ya maisha yako, wewe mwendee Yesu. Anataka kuokoe, anataka kuokoe, anataka kuinue, anataka kuinue. Tafakari moyo wako, tafakari moyo wako, tafakari moyo wako kwa hii muda wote, kwa hii muda wote wenye wewe ulikuwa unatembea, kumbe haukuwa na Yesu, kumbe haukuwa na Yesu, kumbe haukuwa na Yesu. Lakini saa yako mahali hapa, yeye yako mahali hapa. Utakumbuka siku hii, utakumbuka siku hii, dada yangu utakumbuka siku hii, ndugu yangu utakumbuka siku hii. Mateso yako inakwisha, mahangaiko inakwisha, laana zinakwisha, mateso inakwisha, madeni inakwisha, kwa sababu umemwendea Yesu, kwa sababu umemwendea Yesu, kwa sababu umemwendea Yesu, kwa sababu umemwendea Yesu. Nataka usimame na mguu yako alafu unyamaze tu. Nataka usimame na mguu yako alafu unyamaze tu. Nataka tu usimame na mguu yako alafu unyamaze tu. Ni wakati wa kumwendea Yesu. Jalishi umepitia mangapi, jalishi wamekutenga namna gani, jalishi wamekusema namna gani, mefika wakati wa kumwendea Yesu. Kazi zinafika kwako zinaenda, kazi zinafika kwako zinaenda, ndoa zinafika kwako zinaenda. Unataka ununue shamba huwezi nunua, unataka ujenge huwezi jenga, kwa sababu ya laana, kwa sababu ya laana, kwa sababu majina yenye uliitwa. Yesu ako mahali hapa, Yesu ako mahali hapa, Yesu ako mahali hapa. Nahitaji wenye wanavunjika mioyo, nahitaji wenye wanavunjika mioyo, nahitaji wenye wanavunjika mioyo, wenye wanavunjika mioyo watamuona.
Watakatifu, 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 watakatifu.